بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438. Katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam للشيخ العلامة الألباني رحمه الله، tulimalizia katika darsa iliyopita kuzungumzia as-salatu ala al-minbar, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza mada ambayo ina masail mengi zaidi kuliko yale tuliyopitia kuyazungumzia salatu ala al-minbar. Na ni kauli ya al-musannif rahimahullah, wujubu as-salati ila sutratin والدنو منها. موضوع aliyoitaja hapa iko wazi kuwa al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala afuata kauli ya kuwa kuweka sutra mbele ya yule mwenye kuswali ni wajibu, kwa sababu maudhu ameiandika wazi na kusema wujubu sala ila sutratin. Kwa kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akaenda kuwa ni wajibu kuswali ikiwa sutra iko mbele ya mwenye kuswali, ingawa haya tutaweka mwisho au fi athna sharh insha Allah tutakuja kuzungumzia hukumu ya kuweka sutra na ikhtilafu ulama katika masala haya, kisha insha Allah taala tutataja kile ambacho sisi tunaona kuwa ni alqaul rajih kulingana na kaul za wale wanaovyuoni ambazo tutakazozinukuu, ikiwa ni hii, ikiwa ni sunna muakkada tutakuja kuizungumzia insha Allah taala. Kabla ya kuingia katika kuieleza hii maudhu, kuna masail ambayo yapo ndani ya maudhu hii ya wujubu sala ila sutra, na masala ya kwanza kabisa ambayo tutagusia ni ma hiya sutra. Tuzungumzia sutra ni kitu gani sutra? Aljawab, as-sutratu hiya ma yad'ahu المصلي أمامه في الصلاة بينها وبين موضع السجود قدر ممر شاة. Sutra ni kile anachokiweka mwenye kuswali baina yake mwenye kuswali pale anaposujudu na kile anachokiweka mbele yake kama sutra ni kiasi cha kupita mbuzi, yani takriban shiburi moja au wahitaji shibri, naam, shibri moja baina ya pale mtu anaposujudu na pale ilipo ile sutra. Hiyo ndiyo sutra, kile anachokiweka mwenye kuswali mbele yake. Tutakuja kugusia kuwa chatakikana kiwe na urefu wa kiasi gani kulingana na ilivyothubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwal za wanavyuoni. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wayajibu an yusalli ila sutratin. Nafikiri hii atuwekea wazi zaidi kwa Imam Al-Albani rahmatullahi alayhi, Amekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu kuswali ikiwa sutra iko mbele. Akasema ni wajibu kuswali huku mbele yake mtu kuna sutra. Na hii hukumu yamgusa anayeswali munfaridan peke yake na yamgusa imamu, sababu sutra ya imamu tutakuja kujua mbele kuwa ni sutra kwa wale maamuma. Kwa hivyo yamgusa pia hukumu hii yule imam anaposwali atakikana mbele yake kuna nini? Na sutra. Qala wayajibu an yusalli ila sutratin la farqa fi dhalika baina almasjid wa ghayrihi. Hakuna tofauti yani katika hukumu ya uwajibu, iwe ni ndani ya msikiti iwe ni nje ya msikiti. Wala baina kabirihi wa saghirihi liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam la tusalli illa ila sutratin ولا تدع أحدا يمر بين يديك فإن أبى فلتقاتله فإن معه القرين يعني الشيطان. Kwa hivyo hakuna tofauti baina ya msikiti na sehemu nyingine, uwe ni mkubwa uwe ni mdogo, ni msikiti bado hukumu ya bakia ni vile vile, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja umuman, kuenea kila mahali, haikuwekwa kuwa ni mahali fulani pasi na kwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tusalli illa ila sutratin, usiswali isipokuwa ukiwa umeelekea na kuweka mbele yako nini? Sutra. Wala tad'a ahadan yamurru baina yadayka, wala usimwache yoyote kupita baina yako na sutra uliyoiweka. Bimaana ikiwa atapita nje ya ile sutra uliyoiweka la basi, lakini baina yako wewe na ile sutra uliyoweka mbele asipite yoyote. Fa in aba, ikiwa atakataa kuwa ana lazima apite, umejaribu kumzuia anapita kwa lazima, faltuqatilhu, Mtume sallam akatoa ruhusa kumpigana naye mtu kama huyo, upigane naye lakini si kwa kutumia silaha. Usije kabeba visu kaanza mtu akija pale umchanja. Sasa pigana naye, mjaribu kumzuia kwa kadri ya vile unavyoweza. Na hapa kuna masail mengi wanaoviona yazungumzia, tutakuja kuwagusia insha Allah taala huko mbele. Uweze ikatokea kuwa mtu amepita katika ile sehemu mtu anaoswali akamzuia, akang'ang'ana kupita, akafanya kama alivyomwamrisha Mtume sana, kumbe mtu ana maradhi, akipiga hivi akafilia mbali, hukumu yake itakuwa vipi? Tayib, almuhim haya masala yamekuja kichwani, lakini itakuwa ni hadhar, halipwi dia kwa sababu ni ruhusa imetolewa kisheria. Nani alihudhuria juzi katika darsa ya القواعد الفقهية? Qaida yasemaje ya juzi? Onyesha mkono haraka sana, sema nahudhuria. Naam, haina shida kwa Kiswahili, kuna hikma ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote analiamrisha kulikataza ndani yake kuna hikma. La, nakusudia afwan, kabla yake kuna qaida tulisoma hapa ambayo yaingia ya hukumu. Naam, naam, jazakallahu khairan. Kwa hivyo kama alivyoitaja qaida ni kuwa sheria ikikupa ruhusa kufanya jambo, itlafu yoyote inayotokea baada ya hapo haudaiwi wewe sheria kulipa. Kwa mfano, anayekata mtu kidole, hukumu yake kisheria na yeye pia atafanya nini? Atakatwa kidole, sio? Kidole ni kitu kidogo sana katika mwili ukiona. Tuseme kwa mfano sheria imekupa ruhusa kama kiongozi wa Kiislamu, ukihukumu kwa sheria ya Allah, mtu amemkata mwenzake kidole cha mwisho, hukumu yake na yeye pia alipo kisasi akatwe kidole. Ukamkata kidole, kumkata kidole ikasababisha yule mtu akafa, hukumu yake je, hapa atalipwa yule mtu? La, Halipi kwa sababu sheria imekuruhusu ya kufanya lile jambo. Almuhimu qaida nimezungumzia ambayo yataka waweza kuenda kusikiliza vizuri. Hapa Mtume sallam ametoa ruhusa ya kumpiga vita yule mtu, pigana naye ili asipite mbele yako. Kisha akasema sababu, fa inna ma'ahu alqarin, yani shaytan. So huyo anayetaka kupita yuko pamoja na nani? Na shaytan. Kwa hivyo ujaribu kumzuia billati hiya ahsan, mwanzo taratibu. Ikiwa tangangana utatumia nguvu zaidi, ikiwa tangangana mpaka kufikia kuwa mtu apigane naye, sasa ni masala mengine, na sheria imetoa ruhusa. Ni Mtume sallam alitoa ruhusa alayhi salatu wasalam, wala si mimi wala wewe. Si mtu akasema pale watu wafundishwa kutandika watu wakipita mbele ya watu kuswali. Ni Mtume sallam ndio amesema faltuqatilhu alayhi salatu wassalam. Qala rahimahullah ويجب أن يدنو منها لأمر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. Na ni wajib juu yake mwenye kuswali awe karibu na ile sutra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha hilo. Hapa aje kwenye masala ma miqdaru ma yakunu baina al-musalli was-sutra, kuna masafa gani ambayo yao baina ya yule mwenye kuswali na sutra yake? Aljawabu, بينت الأحاديث أن مقدار ذلك ثلاثة أذرع. Ahadithi za Mtume sallam zimebainisha hilo kuwa baina ya pale anaposali mtu na ile sutra yake iwe dhiraa tatu, dhiraa tatu, min mahali qiyamihi ila sutra, kutoka pale anaposimama mpaka kwenye nini? Kwenye sutra. Wayakunu baina mahali sujudihi wasutrati qadr mamar shah, na iwe baina yake pale anaposujudu na ile sutra ilipo kiasi cha kupita mbuzi, na kiasi kupita mbuzi. Tayib, kuna kosa ambalo ikhwa walifanya kweli, ikiwa ni baina yeye na sutra, akisujudu sana kufika karibu na sutra mpaka ukimwona yuenda kulala vile kabisa. Kwa hivyo alame mtu yake na sutra dhiraa tatu, na baina ya pale anaposujudu, wakati anaposujudu na sutra ilipo sana mpaka ikawa ile sujudi yake ni kama mtu yutaka kulala. Hiyo pia ni katika makosa ambayo baadhi ya ikhwa wafanya. Wallahu musta'an. وهذا في الحديث الذي أورده المصنف رحمه الله تعالى في الأصل، قال كان صلى الله عليه وسلم يقف قريبا من السترة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisimama karibu na sutra. Fakana bainahu wa baina aljidari thalathatu adhru', ilikuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya ukuta akiwa amesali dhiraa tatu. Wa baina mawdi'i sujudihi waljidari mamarru shatin, na baina ya sehemu anaosujudu na ukuta ambao ndio sutra yake ilikuwa akitumia ukuta kiasi cha kupita mbuzi. Fahadha fihi anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaj'alu al-jidara sutratan lahu. Katika hii hadithi kuna dalili ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukulia ukuta kuwa ni sutra kwake yeye. Fayaj'alu bainahu wa bainahu hadhihi almasafa, akiweka baina yake na ile sutra yake ambayo ni ukuta masafa haya yaliyotajwa katika hadithi. Wa baina mahalli sujudihi waljidar qadra mamarri shah, na baina ya pale anaposujudu na ukuta kiasi cha kupita mbuzi. وقد نقل بعض العلماء الإجماع لاستحباب ذلك. Baadhi ya wanaovyuoni wamenukuu ijma' kuyapendekezwa kuwa kiwango hicho. Bimaana ikiwa kwa mfano hataweka baina yeye na sutra urefu huo tuliotaja wa kupita mbuzi, akawa karibu zaidi ya sutra, haimaanishi kuwa yopata dhambi katika hilo. Ni jambo ambalo ni mustahab, wala sio wajib kuwa baina yeye pale anaposujudu na pale sutra ilipo kuwa ni lazima iwe marusha. Hii ni kukisia yale masafa yanayotakana kuwa. Qala Ibn Hazm rahimahullah, Katika maratib al-ijma' Ibn Hazm rahmatullah alayhi sema wattafaqu ala anna man qaruba min sutratihi ma baina mamar shah ila thalathati adhru', wakafikiana wanawavyuoni kuwa anayekurubia na sutra yake pale anaposwali baina ya kupita mbuzi, yani na pale aliposimama dhiraa tatu, faqad adda ma alayhi, huyo ametekeleza kile kilicho juu yake katika kuweka sutra mbele yake. Almuhim dhiraa tatu na baina ya pale anaposujudu na sutra iwe ni kiasi cha kupita mbuzi. وقال النووي رحمه الله تعالى السنة للمصلي أن يكون بين يديه سترة من جدار أو سارية أو غيرهما ويدنو منها. Sunna kwa mwenye kuswali ni kuwa mbele yake kuwa na sutra, imma ya ukuta ama nguzo au chochote kile, na awe karibu. Ashahid katika maneno ya Imam Nawawi, wayadnu minha, sijazungumzia hukumu, maanake kwa Imam Nawawi rahmatullahi alayhi na wanaovyuoni wengine wamekwenda kuwa kuweka sutra ni sunna, yani mustahab, sunna muakkada, hata kuja kuyazungumza biidhnillah taala, nimeweka huko mbele. Qala wa naqala Sheikh Abu Hamid al-ijma' fihi. Kwa hiyo kuna ijma' katika istihbab ya kuwa karibu na nini? Na sutra. Tuzungumzia suala la kuwa karibu na sutra, sio kuweka sutra. Kwa kila mtu akiwa karibu na sutra kiasi hiki ambacho tumekizungumzia hapa ndio pendekezwa zaidi. طيب. قال العلامة الألباني رحمه الله: وكان بين موضع سجوده صلى الله عليه وسلم والجدار الذي يصلي إليه نحو ممر شاة كما تلفتاجا، فمن فعل ذلك فقد أتى بالدنو الواجب. Mwenye kufanya hivyo atakuwa ameleta kule kukaribia sutra ambako ni wajib juu yake. Qala Sheikh Al-Albani qultu, chini hapo katika hashia yasema Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, ومنه نعلم أن ما يفعله الناس في كل المساجد التي رأيتها في سوريا وغيرها من الصلاة وسط المسجد بعيدا عن الجدار أو السارية. Na hapa tufahamu kuwa kile wanachokifanya watu katika misikiti yote, hata msikiti tunaoswali, wale ambao hawahudhurii darasa, hata ukimwambia sutra nini atakuelewa zungumza nini. Aweza mtu akaja pale mlangoni mnapopaona watu wapita, akasimama pale akaswali, ambapo watu hawana budi isipokuwa kupita. Katika hali kama hii, la hurmata li hadha shakhs, huyu hana sutra mwanzo, pili ameswali mlangoni, watarajia nini? Watu kusubiri wao umalize kisha ndio wapite waende waingie ndani msikiti. Unaswali mlangoni na huna sutra. Katika hali kama hiyo, huyu amejitafutia mwenyewe kule kuwapa watu nafasi ya kupita mbele yake. Sasa yeye huyu sasa kipigana ndio atatandikwa sasa, sababu amefanya kusudi. Kuna watu hufanya kusudi, yani hukuona msikiti mzima watakuswali sunna, msikiti mzima hukuona, aenda mlangoni ndio Allahu akbar yaswali. Sallallahu alaihi wasallam. Na'udhu billahi min aljahl. Ujinga mzigo jamani, watu wasome, ujinga ni mzigo, utaleta balaa ukiwa mjinga. Usikubali kubakia mjinga mjinga. Mara nyingi huambia usikubali ibada yako kuifanya kijinga. Alhasa utamkuta mtu yuko mbali kabisa na sutra, bali kuna wengine wanasibishwa na ilmu. Kuna mmoja tena aheshimika kweli kweli hapa, mmoja hizbi, hakuna kama yeye, mashaallah, aheshimika sana. Siku moja namuona yuwaswali ana sutra katikati ya msikiti kitambo kidogo, nikamfuata nikamwambia, Sheikh, mbona uswali na sutra? Asema haina neno, si lazima. Kweli si lazima, kwa mfano enda kwa kauli kuwa ni mustahab, basi pia ile istihbabu wewe huitaki, yani la turid an ta'mal bi'ilmik abadan, hutaki kabisa kuitendea kazi ilmu yako. Ni wale ndevu amenyoa na mtu ni msomi wa dini, kwa nini unyoa ndevu? Asema si wajibu. Si wajibu, hiyo kauli unaitoa wapi? Ha, sisi hivi na hivi, mimi nasoma kulia tu sharia mimi. Hizo sheria kidogo tupe nafasi.
Huu ni Mtume sallam anazungumza. Wewe unsoma huku, unsoma kule, unsoma wapi? Mbona uifuate hiyo ilmu? Tuseme ni mustahab, aqal shay istihbab. Utawacha kweli jambo ambalo Mtume sana amempendekeza na huna udhuru wowote wa kuliwacha. Kwa hiyo utaona baadhi ya watu wakiswali katikati ya yani msikitini, katikati pale waswali, hana sutra, na mbele kuna ukuta, kuna viti, kuna watu wamekaa, kuna kadha. Kitu chochote aweza kufanya nini ni sutra kwake, lakini utamwona swali nyuma. Au wengine ajiona yeye akishakuja safu awal pale na kuna nafasi kubwa mbele yake, tayari ashafika kwenye sutra. La, tumezungumza hapa kiasi gani au masafa gani yatakikana baina ya yule anayeswali na sutra yake. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Nasema ni kosa wanalolifanya wengi katika watu. Watu wengi wafanya kosa hili. Aingia msikitini aswali katikati, hakuna nguzo mbele yake, hakuna ukuta mbele yake, hakuna chochote mbele yake. Ukimwambia akwambia si ule kule ukuta mbele yangu. Ule kule, wewe hujaelewa nini maana dunu ina sutra. Ndio Sheikh Al-Albani hapa akasema ma huwa illa ghafla an amrihi sallallahu alaihi wasallam wa fi'lihi. Hili halikuwa isipokuwa watu wameghafilika kutojua maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitendo chake katika jambo hili. Kwa mtu asilichukulie ni jambo jepesi. Na mara nyingi maulama wakikhtalifiana katika suala ma baina alwujub wal istihbab, ihtiyatan ilikuwa sawa mtu afanye nini? Afanye lile jambo ili aondoe khurujan min alkhilaf. Ikiwa ni wajibu wewe ushafanya, ikiwa ni mustahabu umefanya, uko kwenye khairi, alhamdulillah. Lakini huyo akwambia, kwa mfano kuna ikhtilaf katika masala ya kuwa je, mtu akila nyama ya ngamia atangua udhu au la. Kauli rajih ambayo ina dalili ni kuwa anayekula nyama ya ngamia ametangua udhu wake. Na iko kauli hasa kwa kama sikukosea kwa Shafi'ia ambao huenda kuwa haitangui udhu. Na Imam Shafi'i rahmatullah alayhi kama anavyotaja al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi ana qaul qadim ambayo yasema kuwa yatangua udhu. An-Nawawi alipotaja hii kauli akasema wa huwa asah, hii kauli ni sahihi zaidi kuwa kula nyama ya ngamia yatangua udhu. Tuseme kwa mfano kuna ikhtilaf baina ulama, iko wazi kuwa wengine wasema yatangua, wengine wasema yatangua. Usawa kwa aliyekula nyama ngamia afanye nini? Kipi cha kupungukia wewe kwenda kutawadha ili utoke kwenye khilafi iliyoko baina ya maulama? Haupunguki na kitu, nenda katawadhe uje swali. Itakuwa umeondoka katika dukuduku la kuwa je ni hivi ama ni vile. Allahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.